Tunafahamu kwamba kocha Piston Mosimane ambaye alikuwa ni kocha wa Al Ahly yupo hapa nchini kwa ajili ya tamasha la siku ya wananchi ambalo litafanyika kesho. Sasa baada ya kufika na kupokelewa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, miongoni mwa mambo ya msingi ambayo amezungumza nataka nikusogezee nayo ni haya hapa. Kwanza, baada ya kutua alipokelewa vizuri na akapata wasaa wa kuzungumza na wanahabari. Anasema, nimekuwa na shauku ya kuona na kushiriki katika wiki ya wananchi na napenda kuwapongeza Young Africans na Hersi Said kwa kushiriki matukio ya kijamii na kuinua soka la vijana, na pia nipende pia kumpongeza kocha wa benchi lake na benchi lake la ufundi kwa kushinda makombe matatu, na mimi pia ni mshindi wa makombe matatu mara tatu. Anasema, niliona hamasa kubwa ya mpira kwenye sherehe za ubingwa parade kwa mashabiki na klabu hii pendwa, na hamasa hii ilipelekea dunia nzima kuangalia kile walichokifanya Yanga kwenye mapokezi ya ubingwa na ilivutia kupita kiasi. Anasema, nikiwa kama kocha kutoka Afrika nimefanya makubwa kwenye soka la Afrika na ninaamini Afrika tuna nafasi ya kufanya zaidi ya nilichokifanya kwenye soka, kukuza mpira wetu ulimwenguni kote. Hayo ni maneno ambayo amezungumza Mosimane, Piston Mosimane ambaye alikuwa ni kocha wa Al Ahly ambaye aliweza kumaliza muda wake na mambo yakawa ndo hivyo. Sawa. Lakini pia kunako habari nyingine ni kwamba Nabi jana aliweza kuongeza mkataba wa kusalia pale Jangwani na ameweza kusaini saa 6 na dakika 1 waliweza kumtangaza Piston kumtangaza Nabi, na hivyo ataendelea kusalia pale. Wenyewe wanakuambia mambo zaidi sasa hivi ni kununua tu tiketi ili uweze kufika vyema kabisa pale uwanjani kwa ajili ya tamasha la kesho la kilele cha siku ya wananchi. Hii ni Talent TV. Langu jina Ali Swale. Niseme sina la ziada, ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, lengo ni taarifa zetu zote uzipate. Tuambie uko wapi, achia comment upande wa comment, mambo yatakuwa ni poa sana. Sina la ziada, bye bye.